Maafisa wa polisi kaunti ya Kericho wamewakamata wauguzi watatu waliokuwa wakihudumu kinyume cha sheria katika hospitali ya matibabu maalum ya Kericho.
Kukamatwa kwao kulitokana na ripoti kutoka kwa msimamizi wa hospitali hiyo Charles Langat kuhusu kuwepo kwa wahudumu wa afya walioshukiwa kufanya kazi katika wadi za hospitali hiyo bila idhini ya wasimamizi.
Kupitia taarifa iliyotolewa na msimamizi wa hospitali ya matibabu maalum katika kaunti ya Kericho, watatu hao walikosa kujitambulisha kama wafanyikazi kwenye hospitali hiyo na hivyo kuripotiwa kwa polisi. Naibu komanda wa polisi katika kaunti ya Kericho Robert Odongo alisema mmoja wa washukiwa hao tayari alikuwa katika chumba cha upasuaji akijiandaa kwa upasuaji wakati maafisa wa ulinzi walipoingilia kati.
They could not actually tell the police who they were. So one of them out of the three was actually at the theater by that time where a procedure was about to commence. And when he realized that his colleagues were already under arrest, he tried to escape through the main gate, but he was intercepted by the security at the gate.
Usimamizi wa hospitali hiyo ulithibitisha kwamba watatu hao walikuwa wauguzi waliofuzu, lakini ukasema haukuwa umewapa idhini ya kuwahudumia wagonjwa. Usimamizi wa hospitali hiyo umeahidi kufanya uchunguzi wa kina kuhusu tukio hilo ili kuwatambua wahusika katika mpangilio wa kikazi na kuwaelekeza wahudumu wote wa afya kukoma kuchukua majukumu pasi na amri kutoka kwa usimamizi wa hospitali hiyo.
As we know is that in every department in hospital has got an in charge. Did they get to know? Because for a whole year for somebody to be operating in theater, that one really shocks us.
Tukio hilo linazua wasiwasi kuhusu usalama hospitalini, ikizingatia ni majuzi tu ambapo mgonjwa mmoja aliuawa kwenye wadi katika hospitali kuu ya Kenyatta. Martini Maslin, Dira ya Magwiji.